Moshi, mabaki ya nyumba, wakazi kwa umbali wakitazama uharibifu huu ndio taswira hapa. Polisi wakiwasili angalau kudadisi hali na kutathmini chanzo cha mkasa huu.
Some youths came from Mount Elgon. They came to Nasusi town. They came to watch video, this soccer video. After the video, an altercation ensued. So there was some fight and some two youths were assaulted.
Inasemekana wahudumu wa bodaboda eneo hili walivamia boma la mzee Patrick Simiyu, baba wa vijana wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya kijana mmoja wa bodaboda eneo hili la Kimilili, shabiki wa Manchester United.
Nyumba tatu zimechomeka, wamepepa vitu, wameenda nazo. Ng'ombe zimekuwa hapa karibu ng'ombe tano, kubwa tatu, mori ndogo mbili, wameenda nazo. Wanasema ya kwamba hizi ng'ombe siende sikaramie mambo ya kuleta marehemu huku, pengine watoe Kitale walete mochari wapi Dreamland ama Kimilili hapa.
Kijana huyo akisemekana kufariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja eneo hili, huku mwenzake aliyejeruhiwa vibaya akiwa hali mahututi kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma.
It is wrong for the public to take the law in their own hands. Instead, even this matter is not reported, so they should have reported this matter to the police station, whereby we could investigate and offer the appropriate security. So from now on, we are urging Mwananchi that whatever or whenever an incident has happened, report this matter to police, let the police investigate, and never take the law into your own hands.
Inasemekana mzozo baina ya vijana hao ulianza kwenye chumba cha video walikokuwa wakitazama mechi ya Uingereza kati ya Manchester United na Chelsea siku ya Jumamosi, huku vita hivyo vikienea hadi nyumbani wanakoishi. Naibu OCPD wa Kimilili Evans Nyakundi amewataka wananchi kutojichukulia sheria mikononi jinsi ilivyotendeka kwa mzee Patrick kutokana na ubomozi wa nyumba na wizi wa mali ikiwemo mifugo wa boma hilo.